Baada ya kukamilika kwa mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliohusisha Mashujaa FC wakiwa wenyeji wa mchezo dhidi ya Wananchi Young Africans, mchezo uliopigwa kunako dimba la CCM Lake Tanganyika mkoani Kigoma majira ya saa 10 jioni, na Wananchi kuibuka na ushindi wa jumla mabao 5-0. Duke Abuya Mido ya Boli alianza kuipatia timu yake bao la kuongoza kunako dakika 31, mwana wa mfalme Prince wa kuitwa Dube akipachika bao la pili kunako dakika 48. The Tank, mtu mwenye mwili wake mjini, Khalid mwana wa mzee Aucho, kwa mara ya kwanza tangu msimu huu kuanza akafunga bao la kwanza kwake na la tatu katika mchezo huo dakika ya 53 ya mchezo. Triple C mwamba wa Lusaka muite Chama Junior Chama JR akionekana kuwa super sabu kwa Yanga baada ya kufunga mabao mawili katika dakika ya 74 na 83. Pacome Zouzoua, kipenzi cha wananchi, mwamba mwenye brichi yake kichwani, akiibuka kwa nyota wa mchezo huo muite man of the match. Miloud Hamdi ambaye ni kocha wa wananchi alizungumza baada ya mchezo huo kutamatika na nukuu:
No, I don't expecting that
Hapana, sitegemei kama mchezo ni mwepesi, lakini awali ya yote ni washukuru mashabiki waliojitokeza kwa wingi katika mchezo wa siku ya leo, na tuliomba klabu hii ituwezeshe kupata ushindi kwa siku ya leo kwa ajili ya mashabiki waliojitokeza. Tunashukuru sana kwa hilo. Mara zote hatutegemei mchezo kuwa rahisi, bali tunaufanya kuwa rahisi wakati tukiwa tunaucheza. Nimefurahi pia kwa kipindi cha pili, kwani wachezaji wamecheza vizuri na nilitegemea namna nzuri ya wachezaji kupishana na wamenipa majibu mazuri. Wachezaji wote kwenye kundi ni muhimu. Unaweza kumwona Shomari hakucheza mchezo wa mwisho na sasa tunacheza ili kufunga. Pia Duke amecheza mchezo mzuri sana leo. Kwa hiyo natakiwa kufanya hivyo kwa wachezaji wote.
Football like that, I must to do like that with all the players.
Baada ya mchezo wa jana, wananchi Young African wanasalia kileleni wakiwa na jumla ya alama 55 baada ya kucheza michezo 21. Kubwa zaidi ni kuelekea dabi ya Kariakoo ifikapo Machi 8 mwaka huu. Nani kuibuka mbabe kwa mwenzake? Ni swali ambalo bado halina majibu mpaka sasa. Mimi na wewe yetu macho na masikio. Naitwa Rahma Said wa Uba Kigoma.